Ni kweli ama si kweli bwana? Sasa sikizeni, wale wafanyabiashara mko hapo, wapi chairman? Wewe bwana chairman, hawa wafanyabiashara wote hawa wanafanya biashara hapa ndani, kila mtu mwenye ako na stall hapa ndani, wale wako na stall hapa ndani, hawa wafanyabiashara wote lazima niwainulie biashara yao. Hiyo ni lazima bwana, si ndio? Si ndio? Sasa sikia, nataka mnisikize kwa makini. Wafanyabiashara wa kuuza samaki muko, wa mboga muko, wa nini matunda muko. Nimeona wafanyabiashara wa nyanya pia na ngege, wale mwingine papa na wale wengine papa pia mnauza hapa. Sasa sikizeni, wewe bwana Faisal na mama Fatuma Achani, hawa wafanyabiashara wote hapa 300, kila mmoja wao nitawapatia 10,000, kila mmoja wao, kila mmoja wao. Na ndio biashara yenu ifanye nini? Si mmekuwa mkiuza kwa jua, munapigwa na mvua, munahangaishwa na jua, matope na vumbi. Sasa zimeingia kwa stall, si niwapatie pesa ndio mambo iwe bottom, iwe bottom, iwe bottom. Si tulikubaliana bottom up? Kutoa mtu kwa vumbi na jua kupelekwa kwa soko kama ile, si ni kupelekwa bottom up? So niongeze capital, mnasema niongeze capital ya biashara yenu 10,000 kila mtu, ama mmesemaje? Sasa wewe nitakuachia hapa milioni 3, panga kila mtu hapa shilingi 10,000 kumi kumi kumi, ndio mambo iende mbele. Nyinyi mnanielewa my friends? Kwale hoye! Msambweni hoye! Sikizeni ndugu zangu watu wa Msambweni, hii soko ambayo tumejenga hapa, tunajenga soko ingine 6 kubwa kama hii hapa Kwale County. Nimetoa pesa ya serikali kupitia kwa ile housing levy na housing fund, kwa sababu niliwaeleza biashara ya kila mtu ni ya maana, na vile tunashughulikia biashara ya watu wengine, hata ya hawa wachuuzi wadogo wadogo pia tuwapange wauze biashara yao mahali kuna maji, kuna stima, kuna cold room. Hapa ndani iko cold room, iko stima, iko maji, iko ICT hub, iko mahali ya watoto kucheza, iko mahali ya wamama kunyonyesha watoto, lakini biashara lazima iendelee. Kwale hoye! Na sio hii soko peke yake. Nimetoka kuanzisha soko kule Lungalunga. Nilikuwa juzi kuanzisha soko kule Kinango. Mimi nakuja hapa Kombani kuanzisha soko ingine, strategic market hapa Kombani. Nyinyi mnanielewa? Mpaka tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi anafanya kazi mahali kuna heshima, maji, stima na biashara ya kila mtu iinuke. Mnasema tuendelee ama tuendelee bana? Mbali na masoko, pia tunajenga affordable housing. Manyumba hapa 4,000. Tumeweka pesa ya serikali bilioni 8 kufanya affordable housing na kupatia ajira vijana wa hapa Kwale County. Mbali na hiyo, tunajenga hostels. Leo nimetoka kuanzisha hostel ya college ya Lungalunga. College ya hapa naweka pesa ya hostel. Tumeweka pesa shilingi bilioni hostels. Technical Training College wapangia mahali makao mazuri ndio vijana wetu wasome, Kenya iweze kusonga mbele. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Leo pia nawatangazia tumewapatia pesa shilingi bilioni 2.5 ya barabara zenu ya watu wa hapa Kwale.
Barabara ile ya kutoka Kinango mpaka hapa Kwale inaendelea. Barabara ile tulianzisha kutoka Lungalunga ambayo itaungana na Kinango, alafu baadaye tupeleke mpaka Mazeras. Hiyo barabara pia nimeipangia. Barabara ya kutoka Munje kwenda Funzi, kutoka Milalani, hiyo barabara pia. Tuendelee ama tuendelee? Pia mimi najua hawa wananchi wa hapa Kwale ni wavuvi. Ni kweli ama si kweli? Hapa kuna wavuvi sugu sana, na ndio mimi nimesema kwa sababu nyinyi ni kaunti ya uvuvi, tumefanya mambo matatu kwa mambo ya uvuvi hapa Kwale. Jambo la kwanza, tumejenga ile hatchery kubwa ambayo tunaita Namaret. Tumeweka 1.4 billion shillings kujenga ili wavuvi wetu tuwe na samaki wa kutosha, and that is why we are having a hatchery here in Kwale County. Ya pili, tumesema port yetu ya Shimoni. Hii port ya Shimoni itakuwa fish port ambaye itatumika kwa mambo ya samaki, kwa mambo ya uvuvi, ndio tuweze kuleta samaki ya kutosha. Hiyo samaki inatoka baharini, tufanye export kutoka hapa Kwale hapo Shimoni. Tayari tumejenga fish port ya shilingi bilioni 2. Saa hizi tunamtafuta yule operator ambaye atafanya hiyo port, na tayari tumetangaza kandarasi. In the next 2 or 3 months we will have an operator for the Shimoni fish port ambaye itasaidia vijana wa hapa Kwale wapate kazi, watu wafanye hapa Kwale wafanye biashara, mambo ya uvuvi isonge mbele na tuweze kuexport ile samaki yetu kutoka hapa Kwale. Kwale hoye! Kwale hoye! Hapa Mwahepe tunajenga fish landing site hapa Mwahepe ya shilingi milioni 275. Huyu mtu wa Kipara Faisal anajua, si ndio? Na tukimalizia hiyo fish landing site hapo, tunataka vijana wa hapa wawe mahali kuna cold room, kuna barafu, kuna mahali ya kufanya processing ya samaki, ndio mambo ya uvuvi ilete biashara kwenu, ipate vijana wapate ajira, na nyinyi pia muinue uchumi ya sehemu hii kwa kuuza samaki kutoka baharini. Nyinyi mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Hapa nje saa hizi, hapa nje naenda kuanzisha mradi wa stima, kwa sababu Faisal ameniambia kwamba watu wengi hapa hawana stima, bado iko giza mingi. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni watu wa hapa Msambweni, hii Kwale tumetoa pesa ya serikali bilioni 1.8, 1.8 billion kuunganisha wananchi 15,000 wapya kwa huduma ya stima, na nimekuja hapa kuanzisha before December manyumba 15,000 mpya itakuwa na stima inawakishwa. Tuendelee ama tuendelee? Alhamisi nilikuwa hapa Mombasa. Nyinyi watu wa Kwale, wakati mlinipatia kura zenu, mliniambia tatizo kubwa sana ni uskwota na mambo ya mashamba. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Jambo hili la uskwota imezungumziwa miaka nenda miaka rudi, lakini hakuna mtu ameitatua. Sasa mimi nataka niwaeleze kinaga ubaga. Nimeketi chini na viongozi wenu wote. Hassan Joho yuko hapa, Mheshimiwa Mvurya yuko hapa, gavana wenu yuko hapa, Mheshimiwa Kingi yuko hapa, na tumekubaliana hii maneno ya uskwota pwani lazima tuimalize. Mimi nimeweka pesa ya serikali kutengeneza titles 200,000. Ile mashamba yote imekuwa ikiwasumbua hapa, ati wananchi wanaishi huko ndani, lakini watu wengine wako na title deed, wanaitwa ati absentee landlord. Mimi nimesema na nimewatafuta hawa absentee landlords, nimepatana na wao, nimewalipa pesa kidogo, nikawaambia tokeni, hawa wananchi niwakatie hii mashamba, niwapatie titles waweze kuishi kama Wakenya wengine. Mnanisikia? Mimi nawauliza watu wa hapa Kwale, si hapa juu kuna shamba inaitwa Gumbato? Si wananchi zaidi ya 10,000 wanaishi hapo Gumbato, na wenye title wako mahali pengine. Sasa hiyo title ya Gumbato mimi niko naye sasa.
Nishalipa ule mwenye hiyo title. Hasa nyinyi watu wa Gumbato, mimi nitawakatia katia hiyo mashamba, hiyo shamba ya Gumbato watu 10,000 ndani ya siku 90. Mimi nitarudi hapa kuwapatia title, kila mtu sasa akae kwake, hakuna tena mambo ya maskota. Kwale hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Niwaulize nyinyi watu wa Kwale, nyinyi watu wa Pwani, shida kubwa ya Pwani si ilikuwa ni uskota? Shida kubwa ya Pwani si ni absentee landlord? Mtu wako na title, mwananchi anaishi, mara mwananchi anapigiwa kengele ationdoka, anakuja anafurushwa. Sasa hiyo mambo ya kufurusha wananchi kwa mashamba imekoma, kwa sababu hiyo mashamba tumeyanunua, tutawapatia nyinyi wananchi muweze kuishi hapo kama raia wa taifa lenu, taifa la Kenya. Kwale hoye! Pia lazima niwaambie mambo mawili mengine watu wa Kwale. Nimesema ya kwamba hatutaki tena mtoto hata mmoja abaki nyumbani bila kwenda shule. Nimeajiri waalimu 100,000 ndani ya miaka 3 kwa sababu elimu ni ya muhimu. Kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Na wauliza nyinyi watu wa Kwale, jameni, msiniangushe. Mimi sitaki mtoto wa Kwale awe anatoka jamii gani ama jamii gani, waende shule. Tumeweka pesa ya kutosha shuleni, tumejenga madarasa ya kutosha shuleni. Tunataka kila mtoto awe shuleni, ndio tuwe na usawa katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili lazima niwaeleze pia nyinyi watu wa Kwale ni kwamba mambo ya matibabu, kwenda hospitali, mimi nimesema hatutaki tena mwananchi auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ama atumie pesa ya biashara yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali sasa italipwa na bima ya afya ya serikali kupitia kwa mpango wa SHA. Kila mwananchi, mimi nakuuliza wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha ndani ya SHA. Ukishajiandikisha ndani ya SHA, wacha yale mambo mengine, wewe enda hospitali utibiwe, upatiwe dawa, kama ni sindano udungwe, uende nyumbani bila ya mtu kukuuliza pesa. Mambo ya pesa italipwa na gharama ya serikali. Msambweni hoye! Msambweni hoye! Shida tu iko moja, nyinyi watu wa hapa Msambweni, shida ni ngapi? Niwaambie mahali shida iko. Wengi wenu hawajajiandikisha ndani ya SHA. Mimi nimesema kila mtu ajiandikishe ndani ya SHA. Kila mtu afanye nini? Hebu nione wale wamejiandikisha ndani ya SHA, nione wale wamejiandikisha. Basi wale hamjajiandikisha, mimi nawarai kila mmoja wenu ujiandikishe, kwa sababu ukijiandikisha sasa ndio tutajua tutapanga madawa kiasi gani, tutapanga madaktari wangapi, tutapanga vifaa ya hospitali kiasi gani, ndio tuweze kushughulika na matibabu ya kila Mkenya. Ile ya NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi, uwe na pesa na uwe na uwezo. Hii tumesema ni ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Kenya kwa sasa wale waliojisajili ndani ya SHA ni milioni 31. Hapa Kwale watu 380,000 wamejiandikisha ndani ya SHA, mjipigie makofi. Lakini kuna watu wengine karibu 400,000 bado hawajajiandikisha, sijui wanangoja nani. Mnangoja Yesu arudi ama mnangoja vipi mambo? Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni bwana, mimi nimesema hivi na nataka mnisikize kwa makini. Mimi sitaki mwananchi tena auze mali yake ati analipa gharama ya hospitali. Mambo ya hospitali tunataka ilipwe na bima ya afya ya serikali inayosimamiwa na SHA. Wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha. Ukishajiandikisha, ile ingine mimi na mama Achani tutapanga vile ya kulipa. Msambweni hoye! Msambweni hoye! Mnasema tuendelee na hii kazi? Mutajisajili kwa SHA, watoto wenu mtapeleka shuleni. Mnasema nipange soko ingine?
Nijenge hii mabarabara, niunganishe hii stima, tupange mambo ya maji, tupange mambo ya maendeleo. Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo, tuendelee na maendeleo? Na ndio sababu hiyo nawauliza ndugu zangu wananchi, nawauliza kwa unyenyekevu. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nawauliza, mimi nimekubaliana na nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tunaunganisha taifa letu la Kenya, tunatengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote ili tuondoe ukabila na tuondoe chuki na tuondoe ubaguzi. Wakenya wote wawe wamoja, sehemu zote za Kenya zishughulikiwe kwa mambo ya maendeleo. Mimi nawarai ndugu zangu watu wa Kwale, msikubali tugawanywe tena kwa misingi ya kikabila, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Na tukitengana si ni udhaifu huo? Ndio mimi nawaambia, tafadhali ndugu zangu, mimi ndio ninasimama jukwaa moja leo na hawa ndugu zangu watu wa UDA, watu wa ODM. Leo tunasimama tukiwa pamoja kama ndugu moja wa serikali moja wa taifa moja, ndio sehemu zote za Kenya tuweze kutembea pamoja. Msambweni hoye! Munasema tushirikiane ama tutengane bwana? Mnasema tuungane ama tutengane bwana? Wangapi wanasema tuungane? Wangapi wanasema tuungane? Si ndio? Tuko pamoja? Na msiwajali na wale wanajaribu kupingana na sisi, wale wako chini sana, mpango hawana kabisa kabisa, sera hawana, wale ni wa matusi, wanatuuzia ukabila, wanatuuzia chuki, ati wao wako na shares, hawa hawana shares, hawa ni wa huku, wale ni wa huko. Mimi nawaambia ndugu zangu, wale msikuwe na wasiwasi na hao, hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Wale wako chini bana. Sikizeni nyinyi watu wa Msambweni, si mumewasikia? Si watakuja hapa? Mnafikiri wako na chochote watasema? Hakuna kitu watasema. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo, ati hiyo ndio kazi kubwa wamefanya. Wale watu ni mafala sana bana, wako chini. Sijui kama tunaelewana. Msambweni tunaelewana? Oh, sijui one term Kasongo, sijui must go. Hiyo tu. Barabara hawajui, sitima hawana mpango, mambo ya matibabu hawana mpango, kusomesha watoto wetu hawana mpango, ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana, maono hawana, hata akili hawana. Wale wako chini bana, wale wako chini sana. Kwale hoye! Kwale hoye! Kwa hivyo Kwale mnasemaje? Ati Kwale mnasemaje? Ati Msambweni mnasemaje? Ati Msambweni mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya Msambweni. Mnasema tuendelee na umoja, tuendelee na maendeleo, nijenge barabara, nisomeshe watoto wetu, tupange mambo ya kilimo, tuendelee ama tuendelee? Bas, wewe Faisal na mama Fatuma, hawa wafanyabiashara wangu hawa nataka muwapange, si ndio? Si tumekubaliana vile tutapangana? Alafu mimi nimeona hii soko mmejaza tayari. Sasa mi naona nitapanua hii soko tena, ama mnasemaje? Niko na waziri wangu Alice Wahome yuko hapa. Sasa wewe Alice, anza kupanga vile tutapanua hii soko. Naona hawa wafanyabiashara wako noma sana, mko chonjo mbaya, si ndio? So otherwise mimi nimefurahi kufika hapa. Wacha nichukue nafasi hii niwakaribishe ndugu zangu viongozi wa hapa, si ndio? Eh? Si ndio? Wacha.